Karabasiki madarabashanda rabasi, kwa nafasi hii ambayo umeiachilia Bwana Mungu wa mbinguni. Baba, tunakuinua kwa maana wewe ni Mungu, hakuna pekee rabasi. Peke yako unastahili utukufu na sifa zote. Peke yako wewe ni Mungu, hakuna miungu mingine bali ni wewe tu Jehova. Wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine bali ni wewe Baba. Tunakuita mahali hapa Baba Mungu wa majeshi, ukashuke na nguvu zako. Sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu, nisiongee kwa bali ya kwako yakainuke. Sante karababa. Sante Bwana Yesu, ya kwangu yasiseme bali ya kwako yakainuke. Ya kwangu yasiseme bali ya kwako yakainuke. Kanda raboseke madarakasika raboshata rabasi. Rika raboseke madarakasika raboshata rabasika rabasi. Mandaraboseke rabasaka rabasika rabashata rabasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtanisamehe kidogo. Somo letu la leo, kufika Kanani sio kazi rahisi. Kufika Kanani sio kazi rahisi. Inahitaji imani ya kweli. Inahitaji imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe sauti yangu kidogo. Kufika Kanani sio kazi rahisi, inahitaji imani ya kweli. Kanani ni wapi? Imani ya kweli ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Kanani ni sehemu yako. Kanani ni sehemu yako. Kanani ni sehemu yako ya kumiliki. Ni sehemu yako ya kumiliki, ni sehemu yako ya baraka, ni sehemu yako ya uhuru, ni sehemu yako ya urithi wako, ni makao yako, ni mahali ambapo mtu anakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikarudia tena. Ni sehemu yako ya kumiliki, ni sehemu yako ya baraka, ni sehemu yako ya uhuru, ni sehemu yako ya urithi wako, makao yako, ni sehemu yako ya uhuru. Ndiyo maana ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikatoa mfano mfupi. Mtu ambaye alikuwa amefungwa mahakamani anahitaji kupewa dhamana, alafu akakosa, anakuwa hayuko huru, anakuwa hayupo huru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa huru, kila mtu anaweza kufanya anachokitaka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuone imani ya kweli ni ipi. Ninaweza nikauliza imani ya kweli ni ipi? Mtu anijibu, imani ya kweli ni ipi? Imani ya kweli ni ipi? Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ya kweli kuamini kitu ambacho usichokiona, kama tunavyoamini kwamba kuna Mungu alafu hatumuoni.
Amen. Ubarikiwe sana. Mwingine, imani ya kweli ni ipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuamini hata kama bado hakijatokea.
Amen. Yote ni majibu sahihi. Imani inapimwa kwenye kitu gani? Imani ya kweli inapimwa kwenye kitu gani? Imani ya kweli inapimwa kwenye uvumilivu. Imani ya kweli inapimwa kwenye uvumilivu.
Usipokuwa mvumilivu huwezi kula mila. Usipovumilia huna imani ya kweli. Tunaona Waisraeli walikufa, wengine hawakuwa wavumilivu. Walipewa maelekezo lakini hawakuweza kufanya yale maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya kweli ni ya kuwa na uvumilivu. Unapokuwa mvumilivu kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye kila eneo, lazima utavuka. Lakini usipokuwa na uvumilivu ukasema hapa ni pahali gani, hii ni sehemu gani, changamoto inapotokea usipoweza kuibeba, usipoweza kuivumilia, wewe una imani ya kweli, ni unatangatanga, hujui uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya pili tunaona inapimwa imani ya kweli na upendo. Imani ya kweli inapimwa na upendo. Nikiuliza huyu Yesu ni nani, kila mtu atanipa jibu la kwake. Kwa nini unampenda Yesu? Kwa nini unampenda Yesu? Kila mtu atasema vyake. Sasa huwezi ukampenda huyu Yesu au huwezi ukasema unamjua huyu Yesu bila kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umpende kwanza ndio ufanye kazi zake. Usipompenda unasema tu Yesu anaponya, anaokoa. Unataka mikate, ukimaliza umeondoka. Unakuwa sio mlokole wa ile imani ya kweli. Lazima uwe na upendo ndani yako. Ukiweka upendo ndani yako ndipo unakuwa na imani ya kweli. Kama una imani ya kweli, upendo hauwezi kuwepo hata siku moja. Ndio unakuta mambo yanakuwa ni mengi. Upendo umebeba, niweze kusema dunia nzima. Upendo umebeba kila kitu kwa mwanadamu. Bila upendo hamna kitu. Bila upendo hakuna kitu. Tusipokuwa na upendo sorry, ni ngumu. Tukisoma Wakorinto wa kwanza mstari wa 13 13. Wakorinto wa kwanza 13:13.
Wakorinto wa kwanza 13:13, neno la Mungu linasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Amen. Tumeambiwa kuna imani, kuna tumaini, kuna upendo. Lakini lililo kuu ni upendo ambao umebeba imani. Somo linasema, Biblia inasema upendo ndio umebeba kila kitu. Usipokuwa na upendo, imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujifunze kuwa na upendo. Tunapokuwa na upendo ndipo imani yetu inakuwa ya kweli. Kwenye maisha, kwenye kila eneo utakutana na watu, usipoweka upendo hujui nani atakusaidia kesho. Ukijifanya wewe ni wewe, utaanguka, utaumia. Kwa maana upendo unaweza kukutana na mtu hata ukamsaidia. Utapojitambulisha kwa watu, utapojionyesha una upendo, una moyo wa tofauti, ndipo na wewe utakumbukwa hata kwa baadaye. Kila kitu unachokifanya, kumbuka unakuwa na uzao. Ule uzao wako pia naye unarithi zile tabia ambazo wewe unazo. Ukifanya roho mbaya, utavuna roho mbaya. Ukifanya roho nzuri, utavuna roho nzuri. Ukiweka Upendo kwa watu, lazima utatoa matunda yaliyokuwa na upendo. Utapataje utoe aje matunda yaliyokuwa na upendo kama wewe mwenyewe una roho mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na kijua ninachokiongea. Naweza nikatoa mfano tu mfupi wa babangu. Wengi hawamjui, lakini mimi ndio namjua. Kila mtu anamjua mzazi wake. Alikuwa na upendo wa ajabu. Hakujali maskini, tajiri, hakujali. Mtu ukiangalia watoto wake wapo, upendo upo. Wanaonijua wanajua, sijisifii. Naongea kitu cha kweli. Imani inataka upendo wa kweli. Usiseme wewe umeokoka, usiseme wewe ni mpendwa, usiseme wewe hata kama ni muumini huna upendo ndani yako. Unategemea imani yako ni ipi? Biblia inasema vitu vitatu, lakini kikubwa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hapa hawapendani. Watu hapa hawapendani. Unakuwaje umpendi mwenzako hapo unasema una imani? Nategemea imani yangu ni kubwa sana kushinda ya fulani. Mimi naamini tu hata nikisema nini kitu kinakuwa. Kinakuwaje kama wewe mwenyewe imani yako ni hafifu? Imani yako haipo. Wewe unajua ipo lakini haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu, ujasiri au uthubutu wa kufanya jambo. Uthubutu wa kufanya jambo fulani au kuchukua hatua ya kitu fulani. Wengi tunaogopa katika hapo. Kuwa ujasiri, kuthubutu kufanya jambo fulani, kuchukua hatua fulani, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wengi wanaogopa, wanaishia kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthubutu, tunaona hata Ibrahim alimtoa mwanaye wa pekee sadaka. Alimtoa sadaka, alithubutu. Je, wewe utaweza? Je, wewe utaweza? Una ujasiri? Ujasiri ndiyo kila kitu, ndiyo imani. Unapokuwa huna ujasiri ndani yako, unaambiwa nenda sehemu fulani, kakutane na fulani, huyu fulani atakupa direction, huyu fulani atakwambia kitu fulani, huyu fulani atakwambia hivi. Lakini watu, mimi nikienda pale, mimi ni mdogo, nitafanyaje? Umeshapewa maelekezo, nini tena? Kwa nini ufati maelekezo? Mungu anakuambia subiri, wakati wako ni bado. Bado wewe akili imeshachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na ujasiri, hata ukiambiwa wewe ni askari, simama pale, kamata yule, kamata yule. Unasema mimi namkamataje huyu? Huyu ni mkubwa, huyu ni nani, ni mkubwa kwenye kiongozi. Fanya ujasiri, imradi ufanye kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo imani, inataka ujasiri. Ujasiri wa kufanya kitu fulani, wa kufanya jambo fulani. Usipoweza kufanya ile ujasiri, unaambiwa simama, ubiri. Lazima uwe ujasiri. Imani ambayo umeibeba, imani ya kweli, lazima useme namshinda huyu shetani. Mimi siku ya kwanza nimeambiwa nihubiri na tetemeka hapo. Darema anamalizia nyimbo ya mwisho wale wanavyoimba, anataka atangaze. Nasema nitaenda kusema ni miguu yani imelegea kabisa. Nasema Mungu wangu, lakini nasema naweza, naweza, hivyo hivyo. Uko tayari? Nauliza, naweza, naweza, hivyo hivyo. Ndivyo unavyotakiwa uwe hata katika maisha, sio tu kwenye imani. Bila ya kutokuwa jasiri huwezi. Uthubutu wa kufanya kitu fulani au jambo fulani. Ukiwa unaweza kufanya uthubutu, hata ukiwa na hela ndogo ukaambiwa biashara hii utaweza, nenda Mbeya, nenda huko, uthubutu wa kufanya kile kitu ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini ukiweka uoga tu, mimi, huyu hivi, hutaweza. Imani zenu ziko wapi? Imani ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nauliza, imani zenu au imani zetu ziko wapi? Tunaona Waisraeli walitakiwa kufika Kanani siku 3 tu, Biblia inasema, lakini walizunguka. We unakaa Kimara, unaambiwa kufika Kinondoni ni njia hii, lakini unaenda njia nyingine ya Bagamoyo, unaenda njia mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walichelewa kufika Kanani. Kwa nini? Kwa nini walichelewa kufika Kanani? Kwa sababu hawakuwa wasikivu, hawakusikia sauti ya Mungu, hawakusikia kile kitu ambacho Mungu anataka wafanye. Walisahau, wakaona tu kama wanatuchelewesha, tunaenda wapi? Kwa nini tunapelekwa huku? Mnatolewa kwenye utumwa, mnapelekwa kwenye sehemu ambayo yenye ahadi, bado mnalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akashuka akasema jambo fulani, watu wakalisahau. Ikija ikafika ile siku imetokea tukio fulani, watu wanaanza kuhaha, kulalamika, kuhaha, itakuwaje, itakuwaje? Mungu alishasema, Mungu alishaongea, alishaona. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makuu matatu ambayo yaliwafanya Waisraeli kuchelewa kufika Kanani kwa wakati. Mambo makuu matatu ambayo yaliwafanya Waisraeli kuchelewa kufika kwa wakati. Kwa nini Waisraeli hawakufika? Zile sehemu ilikuwa ni ya siku 3, wao walichukua muda mrefu. Labda niwatafsirie kwa wale watu ambao hawanielewi kabla sijaongea katika haya mambo. Naweza nikarudisha hii kutoka kwenye Biblia nikaweka kwenye kanisa. Tunaambiwa hapa sehemu yako ya kupokea baraka ni kwa mtumishi fulani, lakini wewe unataka niende huku, niende huku, nifanye hivi, nifanye hivi. Umeambiwa tulia eneo moja. Unataka kusikiliza pale, yule mtumishi ana nini? Yule mtumishi ana shida gani? Yule, umekuja kumwangalia mtumishi Jose, umekuja kumwangalia Mungu wa majeshi ambao alokuleta mahali hapa. Ndipo watu wengi wanapofeli, ndipo watu wengi wanapoanguka, ndipo watu wengi hawafiki Kanani, hawafiki kwenye destination ambayo wanatakiwa kufika. Umeambiwa kabisa, umepewa maelekezo, huyu mtumishi ndipo baraka zako zipo, ndipo atakuvusha kutoka hapa mpaka hapa, lakini wewe unafanya kinyume na maagizo ya Mungu. Unahama kanisa, pale kuna maneno mengi, pale kuna shida, pale kuna hivi. Unaangalia vile vitu vya mule ndani, au unaangalia yule Mungu alokuita uwe mahali pale uweze kuvuka sehemu unaotakiwa kuvuka. Wapendwa wengi, hapo ndo tunapofeli. Watu wengi wanakuwa hawavuki, alafu wanalalamika, nimeomba, nimesali miaka 3, miaka 5, miaka mingapi. Ufati maelekezo, ufati vile vinavyotakiwa kuwa. Kabla sijawapeleka huko, ngoja tuone haya mambo matatu ni mambo gani. Imani ni ndogo. Imani ni ndogo. Tukisoma kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 30.
Hesabu 13.
Mstari wa 30.
Hesabu 13 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Amen.
Hao wanaonekana ni watu wa Israeli. Waisraeli walikuwa na hofu ya kwenda kuchungulia ule mji wa Kanani. Hiyo ni fupi tu imeelezea. Na waloenda kwenda kuchungulia kule waliona kuna majitu, waliona kuna hiki, waliona kuna hiki, wakaja kuwatisha watu wengine kwamba huo mji tunaoenda kule hatutaweza kufika, hatutaweza sijui kufanyaje. Imani zao zilikuwa ni ndogo, hafifu. Unaambiwa utapata kazi baada ya mwezi mmoja, ukipita tu wewe unatikisika. Pale waliniambia, pale niliambiwa, pale niliambiwa. Imani yako iko wapi? Sio kila jambo likitokea au likiwa unatakiwa kulia au kulalamika, lazima kumshukuru Mungu.
Ndiyo imani ya kweli. Hata kama maji yamekufika hadi hapa, kuna wakati unatakiwa kumwambia Mungu ninakushukuru hata kwa hili. Ukiwa na imani ndogo, ukiteteleka, huwezi kuvuka. Huwezi kuvuka. Imani unatakiwa iwe imani yako iwe strong. Sijui nisemaje kwa Kiswahili. Eh? Ya pili, kukata tamaa au kufa moyo. Tukisoma kitabu cha Hesabu iko hiko 21 mstari wa 4.
21 mstari wa 4.
Ndiyo.
Tasoma kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile nchi ya Amen.
Biblia inasema watu walikufa moyo kwenda kule katika mji wa asali, maziwa. Waliona tu kwamba huku tunapoenda ni mbali, tumetembea safari ya muda mrefu, tutafikaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukuvunjika moyo, kunung'unika kuna kusababisha imani yako kuwa hafifu, kuwa ndogo, kuna kuchelewesha kufika katika destination yako, kufika katika nafasi au sehemu au kipengele ambacho Mungu alitaka ufike. Kama alitaka kukuinua kwa viwango tofauti na wewe ukawa umeenda tofauti, usitegemee utafika. Usitegemee utafika, kwa maana imani yako, moyo umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu tunaona ni waliona Mungu anachelewa. Mtumishi, tusomee Methali 13 mstari wa 12.
Methali 13 mstari wa 12 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kilichotarajia kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Amen.
Mtu akiweka matarajio ya jambo fulani au kitu fulani, alafu kile kitu hakijatokea, moyo huugua. Na utapoweka moyo kuugua, ndipo unaanguka, imani yako inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukiugua, huwezi kusonga mbele. Moyo ukiwa na manunguniko, huwezi kusonga mbele. Tayari umeshaumiza ule moyo, ambao huo moyo ndo sometime unaweza kusemesha na Mungu. Huo moyo huo ukitulia katika utulivu, tulifundishwa wiki iliyopita na mtumishi. Ukikaa katika utulivu ndipo utamsikia Mungu. Usipokaa katika utulivu hautamsikia Mungu. Sasa moyo ukiugua, huwezi kufanya chochote, sio tu kwa Mungu, hata vitu vingine. Moyo unaenda hadi kwenye fikra, unaenda hadi kwenye nafsi, inakufanya wewe, inakuvuruga akili. Akili isipokaa sawa, akili isipotulia, unapoteza direction. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, walizoelea mazingira waliokuwepo wanaishi, waliona ni sawa tu, tupo katika mazingira haya ya kula mana kila wakati, tunakula mana, tunapewa hiki, tunapewa hiki. Walizoea wao kule wako utumwani, lakini wanakula vile wanavyotaka. Lakini kule Mungu akiwaambia kabisa nitashusha kitu fulani, nitashusha. Lakini wao imani zao ni ndogo, ziliwasababisha wachelewe kufika Kanani. Sasa hii ninataka nitoe mfano kidogo, nirudishe ili watu waweze kuelewa ambao hawajanielewa. Nairudisha katika kanisa, nairudisha katika maisha ya kawaida ukiacha Biblia. Ni kitu gani ambacho nikitaka kuzungumza? Ninamaanisha ninaweza nikatoa mfano ambao tulikuwa na ahadi ya kufanya jambo fulani, tulikuwa ni grupu la watu wa kufanya jambo fulani, lakini unakuta ikatokea mtengano katikati. Biblia inakwambia walofika Kanani walikuwa watu watatu. Tupo pamoja? Alifika Kalebu, alifika Yoshua na watoto.
Jiulize wewe na mimi, nani atafika? Walifika watu watatu katika ile jopo lote la watu, hawakufika wengine. Jiulize katika haya maisha, naweza nikatoa mfano wa manga, simzungumzii mtu lakini naongea mfano. Tuliiweka ahadi, tukakaa katika lile eneo, tukapewa hadi unabii, jambo la kufanya kitu fulani cha kufanya, tutafanya hivi katika hii ahadi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini bado katika ile destination shetani aliingilia kati kuvuruga, kufanya vitu visiende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa makini, shetani yuko kazini. Akiona unakaribia kufika katika ile eneo lako la kufika, akiona unakaribia kufika Kanani, huwa anakuvuruga. Lazima uwe makini. Tunaambiwa walioingia ni watu watatu. Je, ni mtoto wako ataingia au wewe utaingia? Sijihesabia haki kusema mimi tu ni mtakatifu nitaingia. Hapo sasa jiulize, kama ni mjukuu, kama ni mtoto. Wengi tunaona kwamba mimi ni mtakatifu, mimi nimeokoka, mimi nasali, mimi nafanya hivi. Utaingia? Tunaona Biblia inasema hawakuingia. Mungu aliona hawa watu wanajichelewesha wenyewe wote, uzao wao ndio uliingia. Wewe ulikuta umefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu, imani yako imekuwa hafifu, unategemea nini? Mungu anachukua kile kitu chengine anakiweka. Unakuta wewe umefanya kazi kwa muda mrefu, anaoingia ni mwanao au mjukuu au kitukuu. Kanisa ambao tulitakiwa kulijenga bado hatujajenga. Inawezekana hiyo ahadi ipo mbele, maana Mungu anaonesha vitu vya mbele, vya katikati havionyeshi. Mipango minini, vitu vinavyovurugika havijulikaniki. Mimi sijui, wewe hujui. Kaa sawa sawa na Mungu, weka imani yako iwe ya kweli. Acha imani hafifu, acha imani ya uongo, acha imani ya kutokuwa na upendo. Unapopanda kitu, tegemea uzao wako ndo unapanda iko kitu. Unapopanda roho mbaya, lazima chimbuko la kwako litatoa iko kitu. Kitaenda kuwa mke wa mtu, kitaenda kuwa mume wa mtu, itakuwa hatari kwa maisha yako, kwa maisha ya watu wengine pia, jamii inayomzunguka. Kwenda Kanani sio kazi rahisi, inahitaji imani ya kweli, inahitaji mtu kae sawasawa na Mungu. Majaribu ni mengi, kupita watu wanapita, hata watumishi tunapita, hatuwezi kusema sisi ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa eneo, ukipewa mtumishi, kaa naye sawa sawa, kaa naye sawa sawa. Itafika wakati Mungu atakusogeza pembeni. Atakapokusogeza pembeni, ndugu yangu, utaenda kuingia kwenye kanisa, utaenda kuingia kwenye watumishi ambao sio, utaharibikiwa. Sijui utarudi vipi. Uzuri wa mtumishi wetu sisi, ana moyo wa tofauti, atakupokea tena. Sasa upate mtumishi mkiburi, unafukuzwa huko. Lakini nia na madhumuni kuongea kufika Kanani, tunafikaje? Tunafikaje katika mji wa ahadi? Tunafikaje katika mji wa baraka? Tunafikaje pale tunapotakiwa tufike? Na ukielezea kwenye Biblia unaambiwa waliofika ni watatu, ni wajukuu, watoto na yule alokuwa kiongozi ndio alifika. Yule kiongozi mwenyewe alikufa, akarisishwa mtu mwingine ambao ndo alibeba. Hilo ni somo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe makini unapoambiwa kanisa hili lina shida, unapoambiwa hapa kuna nani, usimwangalie yule unaomfuata. Sijui tunaelewana? Angalia Mungu ambao umemfuata mahali hapa. Mimi mwenyewe mfano wa kwangu, ningetaka kumsikiza mtu au kuwa na mtu, sasa hivi sijui niko wapi, lakini mimi nilimfuata Mungu ambao aloniita, Mungu ambao ninamtumainia, Mungu ninajua mahali hapa pana Mungu. Kila anapoenda yule ambao ananipa mafuta ya kutembea nayo kila sehemu naoenda, mimi niko nyuma. Siangalii mtu anasema nini. Tena ukija kuniambia chochote, my dear friend, I won't listen to you kabisa, kwa sababu mimi ninaangalia baraka zangu ninapoenda, baraka zangu nina Ahadi ambayo Mungu amenipa, ahadi ya msemo wa mtumishi, ahadi ya kuhubiria wazungu. Yes, hata mimi ninayo, kwa sababu huduma yangu ni ya nje, sio ya hapa. Sasa ukinirudisha nyuma sitafika kwa sababu ya hiki hiki hiki. Mimi na focus. Kama mtu anaelewa kwenda mbele, sio kwenda kona, kwenda kurudi, kwenda kushoto, utaumia. Nilishatoaga mfano, nilitoa mfano wa feni. Feni likizunguka huwa linazunguka spidi kali sana, likishaanza kupoa linaenda ti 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 ti, linazima. Manake nini? Kobe akitaka kutembea lazima atoe kichwa kile mbele, aweke step zake mbele. Manake unapopewa mafuta na mtumishi wako, usipoenda vizuri, usipokaa vizuri, pigo linakuja. Pigo linakuja. Tunaona kwenye Biblia hapa Haruni na mke wake Miriam walikaa pembeni, wakasema, wakafanyaje kuhusu mtumishi wake? Nini kilitokea? Ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufika Kanani, shetani asikufanye wewe kutofika kwenye destination yako. Kumbuka toka mara kwanza ulipoitwa. Kumbuka toka mara kwanza ulipoambiwa kwamba hii sehemu ndio utakuwa wewe, utafika. Sasa basi usipofika katika hiyo destination, jua shetani ameshaingia kati. Mvurugaji ni shetani. Wewe hawezi kushuka na mapembe, lazima atumie mtu, lazima atumie vitu vya kukuvuruga ili usifike sehemu unayotakiwa kufika. Inawezekana ulitakiwa ufike eneo kubwa sana zaidi ya hapo, lakini bado uko katikati, bado hujui hata wewe mwenyewe, hata mimi. Je, katika Kanani nitafika? Au atafika mwanangu? Au atafika mjukuu? Au atafika nani? Safari ni ndefu. Safari iliyokuwa ni fupi ya imani, lakini watu waliifanya ile safari iwe ndefu. Hapa tuongelee safari ya kutoka hapa kwenda huku umbele, umbali. Tunaongelea imani yako ndiyo inaokufanya wewe ikupeleke sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana, na ndio hapo nimefika mwisho. Tusimame kwa maombi. Mungu akatusaidie.